Gilly Bonny Online TV.
Nguo. No doubt. Leo viongozi wa klabu ya Simba wametuvua nguo, mashabiki na wanachama. Sisi wengine tumezaliwa kusema ukweli. Kwenye maovu tutasema. Mmekaza toka siku zote, hatuleti hatuleti, mwisho wa siku tunaleta timu. Saa 6 mchana mnatoa taarifa tunaleta timu.
Sema tatizo maelekezo.
Hayo maelekezo ndio yalotumiza. Wao wanatamba saizi, washachukua ubingwa mara ya 4, wamefikia rekodi yetu. Tayari washatufunga mara 5 mfululizo. Simba hii top 10 barani Afrika, ipo kwenye top 5 saizi, nafasi ya 5. Tunafungwa na hawa walima miogo. Hii si aibu? Kuna timu humu?
Nandi haukubali ubora wa wapinzani wako.
Wewe hakuna ubora humu, tumewapushi kidogo tu wamerudi kwenye goli lao. Kidogo tu tumewapushi. Kama Simba angekuja mchezo wanautaka, kipindi cha kwanza tulikuwa tunashinda kile kile. Lakini wachezaji wanaonekana wamekuja ili mradi twende tukatoe zawadi. Kwa hiyo wangetuambia bwana mashabiki msije. Sasa tutaleta basi letu na wachezaji, tukifungwa sasa kama viongozi tutakataa kuhojiwa tunaondoka. Nyinyi bakeni nyumbani muangalie kwenye runinga, lakini hamna, hawajasema hayo. Sasa hii sikutudhalilisha. Simba kubwa Afrika ndio hivi. Kuna watu na wana malengo kwamba matajiri wetu waliokuwepo wajitoe Simba. Hayo ndio malengo yao. Sasa hatuwezi kukubali tuone watu wanaweka pesa nyingi kuisupport timu, leo watoke wakae pembeni. Anaiongoza nani? Huu ni hatutaki kuuona. Tunahujumiwa bila ubishi. Anayejijua chawa ndani ya Simba asisubiri kuoneshwa kidole.
Atoke.
Mapema akae kushoto, kama kuna sehemu kaandaliwa kupewa uongozi huko au nini, aende huko.
Andike barua. Barua mapema
Atuachie.
Muda wa uchaguzi umeshafika.
andike.
Viongozi wamewafikisha kwenye fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza.
Mimi sikatai, tumefika fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini timu performance yake tulicheza shirikisho sio ya leo. Yaani kwa mara ya kwanza kuona dabi mbovu, Simba wanatembea uwanjani. Leo tumekuja kutoa zawadi. Yaani sisi tuliokata viingilio vyetu tumetoza baharini. Hii aibu. Watu wanakaa wanaangalia wana dabi ya Tanzania, wanaangalia Simba inacheza hivi. Hasa wanajiuliza ilifikaje fainali kama inacheza hivi?
Yaani kama hataki.
Leo Budo yule man of the match, sawa, wa fainali kombe la shirikisho leo umemuona?
Budo mjinga zingua sana.
Budo yule umemuona? Eti Elie Mpanzu yule umemuona?
Anagusa mpira anaanguka.
Jean Charles Ahoua umemuona? Hii maana yake viongozi, nimesema tena, narudia tena, wajitathmini, wasisubiri tuamulike vidole.
Hamna target ya maana.
Mimi mwanachama klabu ya Simba. Muda ukifika, sasa tukaenda kwenye box, sasa tuangalie mara mbili. Mashabiki wako nyuma yetu, hawana uwezo kuingia kwenye ukumbi kwenda kupiga kura. Ila muda ukifika, tuendelee kunyanyasika, tuko tayari. Matajiri wetu Mohamed Dewji, kina Jayrutty, tulieni, msiwe na hofu. Kuna chawa wapo ndani ya Simba. Muda ukifika, tunachinja baharini.
Tunawatumbua.
Watake wasitake, Simba wanaiacha.
Anatumbuliwa.
Kwa sababu hapa wamekimbia mapema tu. Wametoka. Mimi siwezi kumtaja mtu jina. Yeye mwenyewe anajua kwamba anajaribu klabu ya Simba. Mapema atafute njia.
Anajijua mwenyewe.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Naweza nikamtaja fulani, kumbe kuna mwingine. Uone huyu mwingine nimemkosea.
Na sio mmoja.
Ndio maana nimeamua kuwaonyeshea kidole. Anayejijua kiongozi amekachaguliwa na wanachama klabu ya Simba. Yoyote yule ajue, ajitathmini, akae kushoto. Dabi huwezi kuleta timu kitoto hivi. Hii aibu. Sasa tunaenda kuweka sura zetu wapi? Au wao wamekimbia saa hizi. Na sisi tukimbilie wapi? Hatuwezi kukimbia. Sisi tutasema ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Tutakutana tu.
Viongozi wa klabu ya Simba kwenye hili wasituone wabaya. Wajitathmini mapema, wanampa msala msemaji tu. Msemaji hana shida yoyote, wanampa msala kila siku, anataka kuhojiwa, hajui ataongea nini. Hii maana yake nini? Mangungu anahojiwa, siwezi kuzungumzia mchezo leo, siku bado. Wewe kama kiongozi wa klabu ya Simba wajibu bwana, mechi ipo au haipo? Tusi tujiandae. Haya, mmeleta timu maana yake mmejiandaa nyinyi. Sisi tumekuja na viwalo vyetu. Tunakuja kuangalia burudani, tubebe kombe. Tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Halo, sisi sura zetu tunaweka wapi brother? Chonde chonde. Kuanzia Mangungu na watu wako kwenye kabineti yenu, mulikaneni humo, mutajane kabla tujaelekea kwenye uchaguzi. Sawa, huu ndio muhula wa mwisho 2025. Tajeni mapema. Mo Dewji anaweka hela nyingi, hawezi kuona aibu kama hii. Elie Mpanzu anakula shilingi ngapi? Leo anacheza mpira kama huwa anakosa kombe, kakosa kombe la CRDB Bank kashindwa kwenda finali, kakosa kombe la shirikisho barani Afrika. Leo anakosa kombe la MDC Premier League.
Na ligi tena.
Tumepambana huko kote, ngadu kwa ngadu, kipointi kimoja.
Hata kombe gani?
Ina maana sisi tumeshindwa kushinda mchezo leo.
Kombe hata moja mzima hatuna.
Humu kuna timu humu. Ubaya ubwela hujafeli. Kuna watu wanaufelisha ubaya ubwela. Tunaomba mapema mjitathmini. Je, Luti kaweka mzigo. B38 sio ndogo. Ataona Simba nyie janja janja, nimeweka hela nyingi. Mbona mpira huonekani? Dewji aliweka hela ni nyingi. Kuna watu wanataka Dewji abaki Simba, kuna timu inataka itambe kwenye taifa hili. Mafanikio ya Simba je yanawauma. Unalijua yale maandamano yote unayoona kisa mafanikio ya Simba. Na mimi nikwambie tu, kama Simba itatoka kwenye ardhi ya Tanzania, itaenda kwenye ardhi tofauti na Tanzania kushiriki ligi misimu hii, hapa hakuna ligi bora, hakuna kupeleka timu nne blaza. Tunarudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo kuna watu wanataka kukandamiza mpira. Mimi naomba chonde chonde, ukijijua wewe chawa ndani ya Simba, basi nenda kachague mchele, tuachie timu yetu mapema.
Mapema.
Sio tunaenda kukaa kwenye vyombo kwenye maiki tunatamba, alafu tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Ah, mimi nyumbani naenda kuongea nini?
Asante sana.
Kabisa kwenye matokeo haya.
Nani sasa alaumiwe siku ya hii leo kufuatia matokeo mabovu ambayo mmeyapata hii leo?
Matokeo mabovu ambayo tuliyopata, kwanza tunalaumu wachezaji wetu ambao hawakuwa kabisa kwenye hali yao ya kawaida. Mechi ya mwisho waliocheza KMC ambayo tumeona udhaifu ambao waliotumia kwenye KMC, tukajua labda wameficha makucha yao kwa ajili ya mechi ya leo yaliyotokea KMC, na leo ndio yametokea yale yale.
Mnaendelea kuwa wateja mbele ya Young Africans mara tano mfululizo mnapoteza.
Sisi tunaendelea kwa wateja, lakini baadhi ya wanachama waelewe kwamba sisi tukiwa tumewaambia kwamba Mohamed si mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports, lakini watu kwa ushabiki wao wamechukulia wakamwona si mwekezaji.
Rudia, unasema Mohamed?
Mohamed si mwekezaji kwenye Simba, lakini leo sasa watu wanayaona matokeo yake, wanaambiwa Mohamed atoi hela, wanatakiwa Mo sijui atoi hela. Atoi hela vipi? Kwani mwanzo haya alikuwa hayaoni? Kwa nini walishindwa kuja kuambia wanachama kwamba Mo atoi hela? Nimefikia hatua wao kuichukua timu na kung'ang'ania timu, tunaleta hapa, tunakuja kudhalilika. Kwa kweli tumedhalilika.
Yanga wamekuwa bora wapi sasa leo na ninyi mmeweza
Yanga hawana ubora wote bwana, Yanga hawana ubora. Lakini Yanga walikuwa na mpira ambao walikuwa wanacheza, kwa kweli sisi tulikuwa tuwezi kuwafunga Yanga. Timu ya kuwafunga Yanga hatuna, ukweli tuseme hiyo.
Mzee, swala la viongozi wa Simba kuweka mashabiki wao dilema mpaka wanakuja kutoa taarifa ya kushiriki mchezo wa leo dakika za mwisho kabisa, kwa upande wako unalizungumziaje hilo jambo?
Viongozi ni sahihi kutoa ile kwa sababu matokeo na mchezo wenyewe ulivyokuwa ulikuwa huko sawa sawa. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba tukae kimya ili tu kwamba wanalosema Yanga sisi tulifuata hilo hilo, kwa sababu ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa Yanga wanataka hili, sisi tutasema nini? Kwa ndio maana sisi tulikaa kimya, tukawa tunangoja mechi ya tarehe 25 na matokeo kama haya ndivyo ambavyo walivyotaka yametokea.
Mzee wangu, shukrani sana.
Asante.
Ingine sababu bado tunatengeneza timu, si ndio? Okay. Nafikiri tu kwamba tulikuwa tujajiandaa sana kwa ajili ya hii mechi. Kama tungejiandaa nafikiri tungeshinda.
Umekuja na rafiki yako hapa na jezi ya mnyama kavaa.
Yeah.
Namuona amenywea. Kilichomleta leo ni nini? Anaipenda Simba ama kavaa kwa sababu
Ongea naye, anajua Kiswahili na Kiingereza.
Bwana, mambo vipi?
Wow, Vizuri.
Mzima? Uko vizuri?
Salama.
Simba kafungwa hapa.
Yeah. My heart. My heart. You know, sick.
Wametuhujumu.
Yeah. Nitashangilia. Nitashangilia zaidi. Simba. Yeah.
Mchezaji Mchezaji gani unampenda Simba?
Next year.
Mchezaji ambaye unampenda sana?
Yeah, nitapenda. Nitapenda Simba.
Unapenda Simba?
Yeah.
Bwana mchukue ndugu yangu. Anatuumiza jioni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.